Naitwa Angel Albert.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba.
Okay, wa Simba. Naam, wewe shabiki wa Simba. Siku ya leo mmepoteza mchezo. Unauzungumziaje labda hali ya mchezo ukiangalia wewe kama wewe?
No comment.
Kwa nini unasema hivyo?
Sijisikii kuongea.
Hujisikii kuongea na katu na furaha?
Sijisikii kuongea, nafurahi kwa sababu nakunywa.
Au kwa sababu umefungwa?
Kawaida.
Usiogope kufungwa. Hebu zungumzia kidogo, umeonaje mchezo wa leo?
Kiukweli kwenye mchezo kuna kushinda na kushindwa. Kwa hiyo tumekubaliana na matokeo.
Wewe kama shabiki wa Simba umekubali matokeo ya leo, si ndio?
Nimekubali matokeo.
Kiwango cha Yanga umekionaje?
Wamejitahidi.
Watakusumbua kwenye ligi au
Hapana.
hawana ubavu kweli?
Hapana.
Kwa nini mmepoteza sasa kama hawana ubavu?
Leo of course maybe tumepoteza. Naweza kusema hivyo.
Mimi naitwa Mwajuma.
Mwajuma, shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Okay, naona hujavaa jezi ya Yanga.
Jezi ya Yanga niko kazini.
Okay, uko kazini naam. Labda unazungumzaje mchezo wa leo?
Mchezo wa leo bwana sio poa. Yanga iko vizuri bwana. Yanga tumejipanga.
Kwa hiyo ile kampeni yenu ya Return Champions Again mnaweza mkachukua ubingwa?
Yaani bila shaka yani tumejipanga.
Mbona mmepoteza kwenye klabu bingwa kwanza? Mbona mmepoteza kwenye klabu bingwa?
Hapana, ile ni bahati mbaya.
Nafanya fiti na wale jamaa eh?
Fitina zile bahati mbaya.
Okay. Labda wapinzani wenu unazungumziaje?
Sisi tunataka tuwaambie tu kitu kimoja. Akaka mchezo akataki hasira, lakini wakubali kama Yanga sasa hivi ndio kama hivyo tena. Yaani tumejipanga.
Unawaambia nini mashabiki wa Yanga?
Mashabiki wa Yanga naambia yani tuendelee kuwaombea na tuendelee kufurahikia na tutapata ushindi zaidi ya huo.
Ukimuona mchezaji gani unamkubali zaidi pale Yanga?
Wote mimi nawakubali.
Kweli? Hamna unampenda zaidi?
Wote mimi nawapenda.
Mchezo kiukweli nimeupenda. Sina ushabiki na timu yoyote, lakini binafsi leo Yanga wamenifurahisha kwa jinsi walivyojipanga. Inaonyesha kabisa kwamba huko mbeleni wanakokwenda basi matumaini yapo ya kutosha kabisa.
Matumaini ya kuchukua ubingwa au na klabu bingwa?
Mimi nafikiri kote kote. Kote kote.
Eti eh?
Ndio.
Oh, katika hizi timu mbili ipi ambayo umeikubali zaidi?
Mimi leo nimekubali Yanga.
Umekubali Yanga eh?
Ndio, Yanga.
Okay. Unaambia nini mashabiki wa soka Tanzania?
Binafsi tuongeze uzalendo. Naamini mchezo hauhitaji hasira. Swala ambalo linatakiwa ni kujipanga zaidi.
Asante.
Ya, labda sasa tuseme tuzungumze kiujumla. Mchezo wa leo kuna Simba na Yanga wamecheza.
Ndio.
Na ushindi. Labda nini maoni yako kwa ligi kuu ambayo inaanza hivi karibuni kuanzia Jumatatu ambapo hapa kuna timu zitashuka uwanjani?
Ndio. Mimi maoni yangu ni waongeze juhudi. Juhudi inahitajika zaidi.
Wewe kama shabiki wa timu ya Simba, mmepoteza mchezo wa leo. Labda unazungumziaje kwanza ukiangalia kiwango chako na
Kwani kiwango kizuri na ni mchezo kama mchezo tu na lazima apatikane mshindi. Hiyo ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo mimi kama shabiki ndio nimeumia, lakini sina jinsi, ishakuwa. Au vipi?
mmefungwa, labda unawakubali wapinzani wako kwamba ni bora zaidi kuliko wewe?
Kufungwa ni kawaida, hata kama ningefungwa yeye asingesema yeye sio bora. Sawa, anayeshinda ndio bora siku zote. Ndivyo au sivyo?
Kwa hiyo umemkubali kwa Yanga ni bora?
Nimekubali leo ni bora kwa sababu kashinda.
Kwa leo tu?
Kwa leo tu, lakini sio siku zote.
Sio siku zote.
Wamebahatika leo.
Kwamba kwanza timu haijakaa sawa, umeona ni game ya kwanza, lazima tuangalie. Si ndio? Sio kwamba tu tuseme tumefungwa kwa sababu timu imekaa mbaya wala nini. Hiyo ni moja tu ya mashindano, tumefungwa, basi tunakubali matokeo. Maisha yanaendelea.
Ubingwa nyinyi mnaotarajia? Kuna matumaini kweli?
Ubingwa wala usiulize, ubingwa usiulize. Yaani yule kubali kabisa ubingwa ni Simba kama kawaida.
Hamkati tamaa?
Watakaje jamaa kwa mfano timu ile?
Ya labda sasa kwa michuano ya Afrika unaiona Simba kufika sehemu gani?
Aha. Kwa kweli kwa michuano ya kimataifa inabidi tubadilike. Yaani kwa Simba ile tuliokuwa nao, mimi kama shabiki wa Simba, sio timu ya kunano kimataifa. Inabidi tubadilike, tutafute striker. Kwa Mugalu pale bado, yani bado kwa striker.
Kwa hiyo nakubali kwamba mko chini ya kiwango.
Kwa gemu ya leo tuko chini ya kiwango na kama tutaendelea hivi hatutafika popote. Mimi kama shabiki wa Simba naongea.
Wajua, kwanza katika gemu ambazo nilikuwa sina pressure nazo ni gemu ya leo. Na niwaeleza mpaka mdogo wangu pia alinitumia message nikamwambia aje gemu ya leo mnakufa. Umeona, akaniambia kwa nini? Nikamwambia nyinyi mmesajili watoto. Umeona eh? Nyinyi mmesajili watoto, sisi tuna wachezaji ambao wana physical. Umeona, washacheza gemu za kimataifa kibao. Umeona bwana. Kwa hiyo dogo akanibishia, nikamwambia jioni ndio utaniambia.
Namtumia message sasa hivi ajibu. Umeona bwana? Nikamwambia umeona?
Kwa hiyo mnaona kabisa timu yenu imebadilika.
Yaani kiufupi ni hivi, yani ubingwa wa msimu huu Yanga inachukua ubingwa.
Kwa hiyo mnachukua ubingwa return.
Halafu mimi sasa Simba niliona game hii moja ambao wamecheza na TP Mazembe, nikamwambiaje timu hamna.
Okay.
Pamoja na kufungwa goli moja, lakini timu hamna. Na kama hamwamini nyie mtakuja mtaniambia.
Kwa hiyo kwa kifupi Simba ni wabovu.
Simba ni wabovu sana tena wa msimu huu. Yaani Simba wa msimu huu. Simba wa msimu huu ni wabovu mno. Kwanza mfungaji hawana. Mfungaji hawana. Sasa pale umeona kuna Mayele, umeona bwana? Kuna Makambo, kuna Yakuba, umeona bwana? Kwa hiyo sasa Na Haji Manara.
Haji Manara malizia.
Kwa hiyo mmemkubali kwamba Haji Manara ndio ni shabiki ndakindaki wa Yanga.
Yaani yule ni Yanga damu.
Sio Simba yule.
Yule alipotea tu.
Kweli? Kweli eh?
Yule alipotea tu.
Ah, okay.
Mimi kama mshabiki wa Simba siwezi kuikubali kwa sababu Yanga ni mpinzani wangu, kwa hiyo siwezi kuikubali Yanga japokuwa ni watani wetu, lakini siwezi kuwakubali kwa 100%, lakini sisi Simba tuko vizuri.
Kwenye mechi ya leo labda unaonaje, ni sehemu gani mliteleza?
Ni mipango tu, ni mipango. Wametuzidi tu kimipango basi. Kwa hiyo nawapa hongera leo.
Wengine wanasema kwamba kina Mugalu hamna kitu, kikosi hovyo. Labda wewe kama shabiki unasemaje?
Hapana, sio kweli, ni mchezo tu wa leo, mchezo tu umekuwa upande wao basi, lakini Simba tuko vizuri. Naamini Simba tuko vizuri.
Ya labda unaiona Simba wapi kwa msimu huu kuanzia ligi kuu Tanzania bara mpaka CAF Champions League?
Simba naamini Simba ni timu kubwa na Simba itafanya vizuri katika msimu huu.
Ya labda nini kinachokuaminisha kwamba Simba ni
Mimi kinachoniaminisha ni Simba imesajili vizuri na ina wachezaji wazuri na wachezaji wakubwa, kwa hiyo naamini itafanya vizuri.
Hizo ndio heka heka za leo za mpambano wa watani wa jadi Simba na Yanga. Na leo tulikuwa katika maeneo ya kwa Minchi hapa, na hapa ni eneo la Nyinda Hoteli au maarufu kwa jina la NIDA, ambalo watu wengi huwa wanakuja kutafuta vitambulisho katika eneo hili, na eneo ambalo ni manispaa ya jiji la Tanga na linakusanya mashabiki wengi, na uliowatazama hapo ni mashabiki mbalimbali wa timu za Simba na Yanga, lakini wengine ni wadau tu wa mpira wa Tanzania. Mpambano huu umemalizika, mashabiki ndio hivyo, mmeshawasikia walichokizungumza. Hivyo ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyobaki kuwa hivyo. Simba wamepoteza mchezo wa leo na ndivyo itabaki kuwa hivyo. Yanga wanaendelea kuwa kidedea katika eneo hili. Mashabiki wana furaha, kila mmoja anaonekana kwamba ana furaha kubwa sana, na kama unavyoweza kuona hawa ni mashabiki wa timu zote mbili, Simba na Yanga. Ukiwatazama, wa Simba wanatabasamu, wa Yanga nao wanatabasamu hivyo hivyo, lazima mkae pamoja mtabasamu. Kutokea katika viwanja hivi vya kwa Minchi hoteli ya Nyinda, naitwa Boniface Gideon, Honchi TV.